Naam bosi.
Ah, wamefika eh? Ah, kuhusu maelekezo nitakupigia simu. Sawa? Unaweza kaondoka.
Nakujua ndugu yangu, wewe huwezi kuja kuniona bila kuwa na shida. Haya, changamoto nini sasa?
Changamoto yangu sio kwamba hauijui, unaijua sana. Na changamoto si ya mtu mwingine tofauti na Hadija. Nilikwambia kwamba Hadija yuko ndani na sio yeye tu. Kwa hiyo nimekuja kwako ni kwa ajili ya msaada. Hadija atatokaje ndani kwa Kobra? Kwa sababu mimi kazi ile niko nainua mikono, sihitaji tena, na siwezi kutoka pale kabla Hadija hajatoka. Kwanza Hadija, pili mimi. Kwa hiyo nimekuja kwa rafiki yangu kipenzi, nijue utanisaidia.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila na mimi pia nilikuwa na ombi kutoka kwako.
Ombi gani?
Mimi na uwezo wa kumtoa Hadija kwa Kobra. Isipokuwa kuwa siku ambayo namtoa ni utumie hata ule usiku na yeye mara moja tu. Na unajua jinsi gani nilivyokuwa nampenda wewe demu. Sema ndio hivyo tu uliniwahi.
Sikudhani kama ungeongea kauli hiyo, ila kwa kuwa ni jambo ninalolihitaji na haitajiki Hadija abaki mle, fanya tu kama nimevyokuelekeza.
Wewe umekubali ombi lako.
Mimi nimekwambia fanya kama nimevyokuelekeza, hayo mengine achana nayo.
Basi sawa. Jambo dogo hilo.
Hivi kweli wewe sio bahati yangu, labda tayari washanichapa gundu, nikitazama mboni za macho yangu. Natiririka na macho, unafanya kama uoni. Wewe mwenzio. Ama niende kwa ndele nikafanye manyanga unipende, ila moyo unakata, moyo unagoma,
Hapo ulichoniuliza ndo pointi sasa. Hamna siku nilokuwa na furaha kama leo.
Udugu. Haya, furaha gani nilokuwa nayo mimi sijui. Na lipi mimi linipita? Yaani gege na mimi waombea. Hiyo furaha nilokuwa nayo wewe na mimi nataka nijue.
Kama unayo lakini.
Shogangu nina kifua, si umenielewa? Haya neno gani mimi ushawahi kuniambia nikaenda kulitoa huko nje lini? Shogangu ndio wa ubu mwenyewe nautaka. Mimi sio mbea mbea kama wengine. Sasa kwa uniamini udugu wangu au?
Kimwaga unamjua?
Namjua.
Kimwaga unamjua?
Namjua udugu wangu.
Nishamaliza.
Wewe. Mkaka watu mwenye mstaarabu yule.
Nini?
Umeshaenda kumloga. Kweli.
Angekuwa yule mstaarabu angesikiza shida zangu, ila hakutaka kusikiza shida zangu. Kwa hiyo mimi sina mpango. Sijaenda kwa mganga.
Umeenda wapi?
Shehe, anatumia hivi vitabu vyetu. Kidogo tu.
Ila shogangu na wewe. Hauna baya. Kana kuona vile.
Hapa nasubiri majibu mwenyewe atakuja pale.
Anakuja, oh, nimekubali. Hatari.
Nasubiri majibu. Kwanza shehe kaniambia sasa hivi hayupo. Sijui kaenda wapi huko kushughulikia jambo lingine. Kwa akirudi hapa nije nimpe matokeo kama yule bwana akashaingia kwenye mkenge au la.
Waalaikum salaam.
Kwema.
Wewe mashikamoo.
Marhaba. Kijana una matatizo.
Ushe vipi? Mimi na matatizo?
Kijana una matatizo. Hivi ndugu yako yuko wapi?
Ndugu yangu? Sio, mbona sikuelewi unanichanganya.
Hebu njoo hapa nikuonyeshe kwamba wewe una matatizo.
Huyu si Kisura ushe. Kisura huyu.
Inatosha. Naomba unitafute. Si una matatizo? Pata muda nitafute. Yaani vipi?
Safi mzima.
Fresh. Aya, mwenyewe unatafuta nini?
Nilijua utapita hapa kwa nikana kusubiri.
Wewe unanishangaza, yaani ulijua kwamba mimi nitapita. Wewe umejuaje kama mimi napita nje?
Nilijua utapita na njia, ndio maana nikasimama kwa kukusubiria.
Oh. Wewe ni hisia gani ambazo unatumia labda kusema kwamba mimi nitapita hapa na umejua kabisa kwamba mimi nitapita hapa? Mbona nishangaza?
Hisia tu za kawaida.
Haya, leta maneno na kusikiliza, unasemaje?
Nimekuja kukupa onyo. Na onyo hiyo ni kuhusu ustazi ulionaye karibu. Ustazi ambaye unaongea naye. Sitaki uwe naye karibu. Alafu onyo la pili ni kuhusu huyo mwanamke ambaye unaendelea kuwa naye. Sitaki uwe naye karibu. Ukiendelea huyo mwanamke nitamuua.
Unajua Kisura, sikia nikwambie bana. Wewe toka lini umeanza kuua? Eh? Toka lini umeanza kuua? Ah, bana usitake bana kunanili bana. Unichekesha saizi mchana mchana bana. Ah. Tuanze tu basi home bana.
Nimekuja hapa kukupa onyo. Nakwambia tena, ukiendelea na huyo mwanamke nitamuua. Ukiendelea kwa karibu na huyo ustazi Kimwaga,